Video hii na share na wewe njia za kuondoa aibu na kuwa mwenye kujiamini zaidi mbele za watu na kukutana na watu wapya, kuongea na watu wapya na kuweza kutengeneza network na kufikia mafanikio yako. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomelo. Kama ndio leo unasikia sauti hii, karibu sana. Lengo langu na lengo la channel hii ni kushare na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuishi tunakuwa part ya mafanikio yako. So kama ni mgeni hapa, then subscribe na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video kama hii. Siku chache zilizopita nilipokea comment inasema, tatizo langu kubwa ni kuwa na aibu, siwezi kumwangalia mtu uso kwa uso, nawezaje kujiboresha katika hili? So na uhakika kila mtu ashakutana na hiki kitu, right? Kama still bado una hiki kitu cha kuwa na aibu, unashindwa kukutana na watu wapya, unashindwa kuongea na watu, unashindwa kutengeneza network na connection, then video hii ni kwa ajili yako. So let's jump into it. Njia ya kwanza ya kuondoa aibu na kuweza kutengeneza connection na network na watu ni kujiamini. Kujiamini kunakuja na kuchukua hatua na kujifunza. Hebu kumbuka kipindi ambapo ulipokuwa unajifunza kuendesha baskeli, ulikuwa unaogopa kwa mara ya kwanza, ila baada ya kujifunza na kujaribu zaidi ukajua na kujiamini, hadi leo unaendesha vizuri. Kuwa na hisia za wasiwasi si tatizo, ila kuepuka mahusiano na watu ni tatizo ambalo linaitwa social anxiety. Unaepuka mwingiliano na watu, unaepuka interaction na watu, unashindwa kukutana na watu wapya, unashindwa kuhudhuria kwenye event mbalimbali, kuongea na watu, kukutana na watu, ambapo inaweza kawa ni chanzo cha wewe kutoweza kufikia mafanikio yako mapema. So jaribu kuondoa hilo, lakini pia jaribu kuondoa wasiwasi. Ukijiamini hautokuwa na aibu, utaweza kuongea mbele za watu uso kwa uso na kuwakilisha ujumbe wako vizuri kwa mtu au watu ambao wanakusikiliza. Jinsi gani unaweza kujiamini? Angalia video hii, nimeweka link chini ya description au unaweza kubonyeza juu hapa kwenye card. Njia ya pili ya kuondoa aibu na kuweza kutengeneza connection na network na watu ni jihusishe na watu. Ji-engage. Engage na watu. Hapa ni kushiriki kwenye mazungumzo na watu, kwenye matukio mbalimbali. Usiwe mtu wa kukaa peke yako peke yako. Kama ni shuleni au ni chuoni, jihusishe na wanafunzi wenzako kwa kusoma kwa pamoja. Kama ni mfanyakazi, then jihusishe na wafanyakazi wenzako kwa kufanya kazi kwa pamoja. Kwa kufanya hivi kutakufanya pia ujifunze mambo mengine ambayo huyajui kutoka kwa wengine. So tumia nafasi ya kukutana na watu wapya katika maisha yako, na hii itakusaidia wewe kuondoa aibu na kukuza kujiamini kwako. So usiwe ni mtu wa kukaa peke yako peke yako tu, kazini uko peke yako, shuleni uko peke yako. Na moja katika sifa ya watu ambao wenye aibu, mara nyingi unakuta wao ni wapo peke yao peke yao tu, wanashindwa kujiengage na watu, wanashindwa kujihusisha na watu mbalimbali. Sasa huku kuna kufanya wewe kutojua vitu ambavyo vijui, right? Lakini pia kuna kufanya wewe kutoweza kutengeneza connection na watu ambao huwajui. So hata kama uko kwenye biashara, unaweza kushangaa biashara yako inakufa without a reason, bila mwenyewe kujua tatizo ni nini. Kile tatizo kubwa ni kushindwa kujihusisha na watu. So kuwa ni mtu wa kujiengage, jihusishe na watu, utajifunza vitu vipya kila siku. Njia ya tatu ya kuondoa aibu na kuweza kutengeneza connection na network na watu ni jaribu vitu vipya, hata kama vitakupa wasiwasi. Jaribu vitu vipya, jiunge na clubs mbalimbali shuleni au chuoni, fanya project mpya, fanya kazi ngumu kazini au jifunze ujuzi mpya, fanya kitu kitachokutoa kwenye comfort zone, ile hali ya kuridhika. Moja katika sehemu ya kuondoa aibu ni kuhusu kukuza kujiamini katika sehemu mbalimbali za maisha yako bila ya kuwa na wasiwasi, uoga wa kufeli, uoga wa kukataliwa, uoga wa kudhalilishwa kuingia katika njia yako. Kwa kufanya hivyo utaondoa aibu, uoga usiojua na kujifunza kuhandle wasiwasi. Njia nne ya kuondoa aibu na kuweza kutengeneza connection na network na watu ni zungumza. Jifunze kutoa speeches au presentation mbalimbali. Shuleni fanya morning talks, debate kila unapopata nafasi. Kuwa ni mtu wa kuongea na watu, kama kazini, marafiki au hata watu usiowajua. Acha sauti yako na mawazo yako yasikike. Nishia kuexperience kitu kama hiki wakati nipo O level. Mtu anatakiwa kufanya morning talk au debate, anaogopa kusimama mbele ya watu au mbele ya wanafunzi, let's say 500 au 1000, then kutoa morning talk au debate, anashindwa kufanya kitu kama hiki kwa sababu ana aibu ya kusimama mbele ya watu, ana aibu, anashindwa kuzungumza na watu. Then hiki ni kitu kibaya sana. Pia mtu anashindwa kufanya presentation, anatakiwa ende kwenye kikao akafanya presentation, anaogopa kwa sababu ya kuwa na aibu ya kuweza kumface boss wake au kuwa na aibu ya kuweza kuface management ya kampuni. Then hiki ni kitu kibaya sana kwako na kinaweza kusababisha ukashindwa kufikia mafanikio. Watu wanaojiamini hawajali kama mtu Au watu watapenda kile wanachozungumza. Wanazungumza kutoka kwenye akili zao, sababu wanataka kushare na kujihusisha na kuungana na wengine. Unaweza kufanya hilo pia. Wasiwasi na aibu zisiwe sababu ya wewe kukaa kimya. Njia ya tano ya kuondoa aibu na kuweza kutengeneza connection na network na watu ni kuondoa uoga. Uoga wa watu kujaji kunachangia sana kuwa na aibu na wasiwasi. Njia pekee ya kuondokana na hili ni kujiweka tu mtu ambaye haujali, yani kujifanya mtu ambaye haujali. Usiogope kuongea na watu eti kisa watu watakujaji vibaya. Usiruhusu hiyo hali ikufanye kuwa na wasiwasi na kuwa na aibu ya kuongea na mtu au kuongea na watu kwa sababu watu watakujaji. Siku zote watu wapo kwa ajili ya kuongea chochote kile. So hali hiyo isikufanye wewe ukashindwa kufanya presentation, ikakufanya ukashindwa kufanya speeches, ikakufanya ukashindwa kufanya morning talk au debate kama uko shule, kwa sababu tu wanafunzi wenzako au wafanyakazi wenzako watajaji kile ambacho ulichokiongea. Hii hali ambayo inapelekea mtu kuwa na uoga sana, lakini pia inampelekea mtu kuwa na aibu kuongea na watu, kwa sababu anaogopa baada ya kuongea tu nitapata aibu, watu watajaji vibaya au watu watajaji vizuri. As long as kitu ambacho unachokizungumza una hakika unakuwa na uhakika nacho na kiko sahihi, then usiwe na uoga wa kuongea na watu na kutengeneza connection na watu, kutengeneza network kwa sababu tu watu watajaji vibaya. Sio watu wote ambao watajali kile ambacho unachokizungumza. Wengine watachukulia positive, kuna wengine watachukulia negative. Hii ni hali ya kawaida, ipo katika maisha. So ondoa uoga wa watu kujaji vibaya au watu kujaji kile ambacho utakuwa umekizungumza. Hali hiyo itaweza kufanya wewe kufikia mafanikio yako. Njia sita ya kuondoa aibu na kuweza connection na network na watu ni jifunze kuonyesha kujiamini kwa lugha ya mwili. Unaanza na muonekano wako, kuvaa vizuri. Pili, unapozungumza na mtu mwangalie macho kwa macho. Hii itakusaidia kumjulisha unazungumza naye kuwa unajiamini. Tembea kichwa chako kikiwa juu na sio unaangalia chini, mara umeshika vidole, mara umeshika mwili, mara umeshika hapa. Hii inaashiria kuwa ni una aibu na haujiamini. Lakini pia shikana na mikono na mtu ambaye unazungumza naye. Pale ambapo unapokutana naye, unaposalimiana naye, shikana mikono, mpe hug, kuwa naye karibu pale ambapo unapozungumza. Hii itamjulisha kuwa unajiamini. Au hata kama unafanya interview, let's say sehemu kwa ajili ya kazi, then inua kichwa chako. So unaulizwa swali then unaangalia chini, unaanza kujibu ukiwa chini, mara umeshika vidole. Hii itakuwa ni mbaya sana kwako na unaweza ukakosa hiyo kazi kwa sababu itamwashiria yule mtu ambaye anakuinterview kuwa haujiamini. So kuanzia sasa inua kichwa chako juu na uwe ni mtu ambaye mwili wako utaashiria kuwa unajiamini. Unakuwa na ile body language kuwa unajiamini. Na ukiweza kutengeneza hiyo, then hautakuwa na aibu, utakuwa na kujiamini na kutengeneza connection na watu ambao wanakuzunguka, lakini pia kutengeneza network na kuzuia ile social anxiety, kuzuia ile hali ya kuwa unashindwa kuwa interact na jamii ambayo inakuzunguka na watu ambao wanakuzunguka, na ili kuweza kutengeneza connection zaidi na kufikia mafanikio yako. Hizo ndio njia sita jinsi ambazo unaweza kutumia na ukaweza kuzuia au kuondoa kabisa aibu na kuweza kutengeneza connection na network na watu na kuweza kufikia mafanikio yako. Swali la leo, kitendo cha kuwa na aibu ya kuongea na watu kimekuletea hasara gani katika maisha yako? Comment chini hapo, then mimi nitakuja kusoma comment yako. Lakini kikubwa zaidi, like this video kama utakuwa umeipenda hii video, then like, lakini subscribe ili uweze kupata video nyingi zaidi, na bonyeza alama kengele ili upate taarifa kila ninapo upload video kama hii. Kubwa zaidi, share kwa wengine ujumbe huu ili wapate kujifunza zaidi.